Ubaya, ubaya, wana Simba, wana Simba. Asanteni sana, asante sana tena kwa mara nyingine, Kapu la Magoli, asante sana. Haya, kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15, mchezo wa tatu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Sfaxien ya Tunisia, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 siku ya Jumapili. Kwa dhati kabisa tumeamua kuja kufanya shughuli hii ya uzinduzi wa hamasa katika ofisi ya Kapu la Magoli, ikiwa kama sehemu ya kutambua mchango wao mkubwa ndani ya Simba Sports Club. Bila shaka kila mmoja anafahamu kuhusiana na Kapu la Magoli. Mtu akisikia, akiona ama akiambiwa Kapu la Magoli, basi anafahamu fika kwamba inazungumziwa Simba Sports Club. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kuhamasisha, kazi kubwa ya kuipambania na kuipigania Simba ndani ya nchi, nje ya nchi, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inasogea mbele. Na wamekuwa wakifanya hamasa kubwa kwenye ushangiliaji katika mechi zetu mbalimbali za Benjamin Mkapa, wakikaa katika jukwaa la VIP kiasi ya kwamba kutengeneza mvuto wa aina yake na kutengeneza hamasa kubwa kwa wale wote wanaokaa jukwaa hilo. Kwa kazi hiyo kubwa ambayo Kapu la Magoli wameifanya kwa takriban kipindi cha miaka mitatu, tukasema wacha tukafanye uzinduzi wa hamasa katika tawi lao, katika kundi lao, ili kuwapa heshima hii, lakini vile vile kuwahamasisha makundi mengine na wenyewe kuwa na nguvu na kufanya kazi kubwa kama ambavyo wanaifanya Kapu la Magoli. Kapu la Magoli imesajiliwa kiserikali, BRELA na wapi na kila kitu, lakini hiyo haitoshi. Simba Sports Club tunayatambua matawi. Kwa hiyo Kapu la Magoli baada ya kusajili kuwa kikundi rasmi kiserikali, sasa mnapaswa kufanya juhudi za kusajili Kapu la Magoli liwe tawi rasmi la Simba. Siku hiyo asibaki nyumbani mwana Simba yoyote. Siku hiyo asibaki nyumbani mtu yoyote mwenye vinasaba na Simba. Kila mwana Simba siku hiyo anapaswa kuja Benjamin Mkapa kuja kuishangilia timu yake. Ndugu zanguni, mechi hii hakuna kingine tunachokihitaji zaidi ya kujaza uwanja, zaidi ya kila shabiki wa Simba kuja. Na ndio maana kwa makusudi kabisa tukaamua kuweka viingilio rafiki ili kila mwana Simba aweze kumudu viingilio hivyo, aweze kuja uwanjani, twende tukaishangilie timu yetu, twende tukaipambanie timu yetu. Tunachokitaka katika mchezo huo ni ushindi, tufikishe alama 6, tuanze kupiga hesabu mechi ya mwisho, mnyama aende robo fainali. Lakini jukumu la kupata ushindi siku hiyo halibaki na haliishii kuwa jukumu la viongozi peke yake. Jukumu la kuisaidia Simba kupata ushindi siku ya Jumapili ni jukumu la kila mwana Simba. Kwa hiyo wewe ambaye unanunua tiketi yako ya 3,000, tambua kabisa tiketi ya 3,000 ambayo umeinunua ina msaada mkubwa mno kwenye kuisaidia Simba kupata ushindi. Kwa hiyo usiichukulie poa kwamba hii ni tiketi tu. Sisi tunaitambua kama silaha ya kuisaidia Simba kupata ushindi siku ya Jumapili. Mwana Simba mwenyewe jionee aibu kubaki nyumbani Jumapili, wana Simba wenzie wako Benjamin Mkapa. Na kama tulivyosema jana, mara ya mwisho kujaza uwanja ilikuwa ni kwenye Simba Day mwezi wa 8. Tunataka tena kujaza uwanja Benjamin Mkapa tarehe 15 ya mwezi wa 12 siku ya Jumapili kwenye mchezo wetu dhidi ya Sfaxien. Ndugu zanguni, ndio maana tukasema Wacha tuweke viingilio rafiki ili kila mtu aweze kumudu kiingilio hicho na aweze kuja Benjamin Mkapa. Hata iweje, hakuna Mtanzania ambaye anaweza akakosa shilingi 3,000, anaweza akakosa shilingi 5,000 kwa maslahi ya Simba yako. Jipambanie, jinyime unavyoweza kuanzia sasa tarehe 15 tukutane Benjamin Mkapa. Na usisubiri kununua tiketi siku za mwisho, usumbufu unakuwa ni mkubwa. Tiketi yako nunua mapema, tiketi yako nunua sasa, tiketi yako nunua leo. Ikifika siku ya mchezo, wewe ni kutoka zako Tandika kuelekea Benjamin Mkapa kwenda kutimiza wajibu wako wa kuishangilia Simba yako. Kufuzu kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali kwa sisi Simba Sports Club sio shida zetu. Hayo ni katika matendo ya kila siku ya kawaida ya Simba Sports Club, lakini hatuwezi kuishi kwa mazoea. Lazima tuongeze nguvu, lazima tuwekeze nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunafuzu kutoka hapo kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Nguvu zinaelekezwa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la wachezaji, kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuwa na ubora uliotimilika siku hiyo na kwenda kuipambania Simba Sports Club. Eneo la pili ni eneo la viongozi, eneo la utawala, kuhakikisha kwamba viongozi wanatimiza majukumu yao kwa 100% na kuiandaa timu kuelekea katika mchezo huo, twende tukapate ushindi. Na eneo la tatu kwa umuhimu wake ni eneo la ninyi mashabiki. Mashabiki mnao mchango mkubwa mno kwenye kuisaidia Simba kupata ushindi siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, wenye matawi, wenye makundi, kwenye mitaa, tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe, tukumbushane wenyewe kwa wenyewe, na salamu yetu tukikutana ni je, umekata tiketi? Je, umenunua tiketi? Ndiyo salamu yetu wana Simba kuanzia hii leo, ili kila mwana Simba aweze kuhamasika na kushawishika anunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa. Nyie jukumu